Kwani Kendi katoka wapi? Najua swali hili linakupasua akili sana, ila nina huzuni Diana anaenda kufa kwa kupigwa risasi au kutekwa na kuuawa. Da, inauma sana. Muda huo najipa maswali, imekuwaje mzee Kelvin kusaini mikataba pasipo kuisoma? Ila hakuna kitakachotapeliwa hapo mbele, nitakujuza wala usiwaze. Anyway, bila shaka mguu wa Kendi umetoka kwa John kuchukua details za video au picha ambazo zimepigwa, ila katika mwonekano wake huenda akapakaziwa kesi nyingine nzito itakayomhusisha na tukio la yule mtu aliyevalia vazi kama hili kuingia ndani mwa Mama Diana kufanya upekuzi, kwa sababu Diana anaweza kujipa maswali kuwa mtu wa namna hii alihisiwa kuwa ni Tina, lakini leo hii mavazi kama haya anaonekana kuyavaa Kendi. Je, ni yeye yule ambaye alifika nyumbani pale kufanya upekuzi ama ni mwingine? Sijui kama unanielewa hapo. Labda Kendi amjuze uhalisia wa jambo ambalo linaendelea, huenda wakafanya kampani na hapo kutakuwa na usaidizi kwa upande wa Diana kutokuuawa na mzee Tina kwa kumkodia majambazi. Na kama Diana akauawa na mwili ukakutwa katika maeneo haya, maana yake huenda Tina akaja kushtukiwa kwa sababu za picha ambazo zipo kwa Kendi zikimuonesha huyo Tina anamuao Dennis, na eneo ambalo anamuao ni hapo hotelini, na nje ya hoteli karibu na maeneo hayo ndipo mauaji yamefanyika. Haitoshi, Kelvin alijuzwa hapo awali juu ya Tina na Diana, so mashaka yakiwa mazito, Tina lazima atastukiwa, na kama akakamatwa na kutupwa polisi, basi atataja listi ya washiriki wake katika tukio hilo ama katika mpango huo, anajua nini. So far mzee Kelvin kwa kuwa na haraka na uzee wake tayari kasaini mikataba pasipo kusoma bila kujua, ndiyo anaitaifisha kampuni ama anaikabidhi kampuni mbele ya mikono ya majangili au matapeli. Ila hapo awali nimekujuza juu ya kampuni kusalia vyema, si ndio? Ngoja nikusafishe ubongo and ipo hivi. John kapiga picha zikionyesha Tina na Dennis wanajiwao, na kumbuka Dennis anaonekana kushika file la mikataba ambalo soon ama hivi karibuni limesainiwa na mzee Kelvin. Sasa kitendo cha kuonesha file hilo na namna wanakumbatiana ni ushahidi tosha endapo Kelvin akafikishiwa taarifa hizo na kujuzwa kuwa mbona huyu mwanasheria ndiye yule aliyekuja hapa na kusainiwa documents zake, kuna nini? Haitoshi, Kendi alimjuza kuwa tunapaswa kuchunguza kwa kina juu ya Dennis na Tina, ila Kelvin akawa mbishi kama mbogo. Sasa kazi anayo, either abishe kampuni ibebwe au wapange mpango mkakati wa kufuatilia game. So kama Kelvin akajuzwa juu ya picha hizo, nina hakika anaweza mfikishia taarifa mzee wake, kisha akamshirikisha kwa kina namna ya kufanya, na mipango ikaanza mara moja kuanza kufanya uchunguzi kimya kimya mpaka kujua hatima yao yote ipo wapi, na natumaini kwamba haya mambo yatakuwa safi, ila nitaumia sana kama kampuni ikatapeliwa. Kibaya zaidi, utapeli huo upo nyakati nzuri sana. Tina inaonyesha ni mjamzito na mimba tayari ni ya Dennis, si ndio? Je, Dennis akikamatwa kwa kosa la utapeli wa kampuni, mimba hiyo atailea nani? Ipatamu hapo. Muda huo tunapata uhakika kuwa kumbe ndoa kati ya Kelvin na Loveness inanukia, kwa sababu Mama Kendi kaanza kuona mapicha picha, Tina naye huku kimemramba, mambo ni mazito kwa namna ya kipekee sana. By the way, Mama Kendi anaona simu haipatikani, kumenoga vibaya mno. Wakati hayo yanaipasua akili yako, Kisinja muda wake wa kufa unakaribia, maskini ya Mungu, anamwacha mke wake pisikali ikiwa imezama kwenye dimbwi zito la udangaji. Jamani hatari, akipata magonjwa na upisi wake itakuwaje? Ila kipindi Kendi anachungulia mazungumzo ya Kisinja na Diana, Kelvin hakustukia mchungulio huo. Yaani ina maana hakuona kitu ambacho Kendi anakifanya pale kwa mlango. Na kama Kendi alisikia baadhi ya taarifa, huenda akawa na mashaka mazito zaidi ya mwanzo, na kwa kuwa amefumwa na Diana, basi imani ya Diana juu ya mkoba ule ambao umehifadhiwa nyumbani kwa Loveness kule chumbani akaja kuubeba akihofia kuwa huenda umepelekwa kwa jambazi, na kama akaenda kuubeba basi imekula kwake. Je, ataubebaje ingawa anaenda kufa? Labda mzimu Diana unaweza kufanya hivyo. Anyway, karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu Prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuchape kazi. Napatwa na majonzi yasiyo na mfanano kama Diana akauawa na kikosi cha mzee Tina. Da, sijui itakuwaje maskini ya Mungu, ila napata mashaka huenda Kendi akapata tukio jingine zito kama akiponyoka kwenye mikono ya Diana na kujificha pahala, kisha kuona namna Diana anapigwa risasi au kutekwa na watu wasiojulikana, halafu bahati mbaya ionekane Kisinja na sura yake imetokezea pale na ndevu zake mchongoko zimeonekana. Muda huo sijui nani alaumiwe kati ya Kelvin au baba yake, kwa kuwa mpaka sasa kampuni ipo rehani kutaifishwa. Je, uzee wa baba ndio umechangia hayo yote, au ni Kelvin kumwoa Tina ndiko kumeharibu, ama ni uzembe wa umakini, au tuseme hivi ni uzembe na umakini uliokosekana katika kazi? Loveness bana huku anatupatia raha kwa staili kipekee, ni full kwa tabasamu tu akiwa anacheka baada ya kuona Mama Kendi kina Mramba anateseka kwa kumsaka tena, lakini hapatikani patamu hapo. But sijajua Diana anataka kucheza game ya aina gani, huenda akafa na ushahidi wake na mama yake akapoteza maisha kwa kukosa huduma. Itaniuma sana jamani. And Kelvin kaniudhi sana, yani anaambiwa Tina na Dennis wa kuwatazama kwa kamera ama wa kuangalia kwa jicho la tatu, yeye anakataa, anasema hao haina shida. Sasa ngoja aletewe picha atajua hajui. Ila kwa nini hakustuka baada ya kuambiwa Dennis na Tina? Hakupata jibu hapo. Hakupata mashaka kwamba even ile siku ameenda pale kwenye hoteli hakugundua kitu, hakuunganisha matukio. I say Kelvin ni mzito kwenye hili jambo, ngoja kimrambe kwanza au kimtekenye kidogo, ndipo atagundua kuwa mambo yamesha haribika. But kwa nini Kendi asingemwambia Kelvin pale pale kuwa Tina ana mchepuko na inaonekana mchepuko wake ni Dennis? Ila mwisho wa Tina na jopo lake la utapeli ni mbaya sana, atalia kama mayowe ya Wanyakyusa wakiwa msibani. Finally, ni kuacha na kiulizo, unadhani Dennis na Tina hawawezi kutoroka nchini na kuacha utapeli ukiwa umetimia au kuupakazia kwa upande wa baba yake na Tina? Na kama Kisinja kawekewa sumu, je, usalama wa Dennis upo kweli? Drop comment yako, wanafamilia wa Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kuweza kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi, zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Bye.